Kama ulikuwa unataka kuwa mama bora kwake, kwa nini ulikuwa unafanya upumbavu?
Hujisikii vizuri? Umepatwa na tatizo gani?
Sisha kwamba sisikii vizuri eh?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe mtoto. Sitaki kunivuruga kichwa saizi asubuhi asubuhi nikaanza kuchanganyikiwa. Wewe yule ni mzee wako, baba yako. Ni vile tu mlevi.
Kwa sababu siku ambayo anakuoa yule ngedele mwenzio, mpuuzi mwenzio, uliondoka na mimba yangu. Sawa? Nilinyamaza tu, nilitulia kimya tu.
Chichi. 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 Mbona unalala mpaka sasa hivi? Kwani hujui kama huu ni muda wa shule?
Sijisikii vizuri. Alafu naenda kaniombea ruhusa.
Hujisikii vizuri? Umepatwa na tatizo gani?
Sisha kwamba sisikii vizuri eh?
Mimi nilikuwa nakuuliza kwa wema tu.
Hebu ondoka.
Ila baba ulimwambia?
Nimekwambia ondoka. Toka.
Wewe mara ngapi huwa nakwambia kuhusu uvaaji wa shati eti? Eh? Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, unatakiwa ujielewe. Hebu angalia shati lenyewe chafu. Nenda nalo tu hivyo hivyo. Wewe naye kujiendekeza kila siku mama akufulie. Chomeka hivi. Ona, zipo wazi jamani.
Mama, mbona kila siku ukiwa unagombana na baba nasikia kuhusu mtoto? Mara anataka mtoto wake. Ni mtoto yupi huyo mama?
Wewe baba yako mzoee tu. Akishalewaga ndo hivyo analopoka tu lolote litakalokuja mdomoni. Sijui umenielewa? Mara ngapi huwa ananipiga? Eh? Kwani ni vizuri mke na mume kupigana? Sio vizuri. Umeelewa? Kwa muda mwingine tu huwa analopoka, achana naye.
Ndio.
Yule ni mzee wako, ni kweli. Ni baba, lakini kuna muda anakosea, tuongee tu ukweli. Na wewe pia ni mtoto wa kiume, baadaye utakuja kuitwa baba, si ndio?
Ndio.
Ehe, masuala ya baba baba, achana na baba. Muda mwingine anakuja hapa amelewa fi.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila mbona kila siku namsikia baba anasema hivi, mpeleke mtoto kwa baba yake. Hivi mimi ni baba yangu ni yupi?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe mtoto. Sitaki kunivuruga kichwa saizi asubuhi asubuhi nikaanza kuchanganyikiwa. Wewe yule ni mzee wako, baba yako. Ni vile tu mlevi. Mara ngapi humu ndani tunagombana na niibia hela zangu eh? Mara ngapi? Nadaiwa mideni na wakimbia huku na kule, nahangaika mtoto wa kike nge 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 nge. Akati yeye mtoto wa kiume ndo anatakiwa ahangaikie familia yake. Hiyo iko sawa? Mtoto wa kike kupambana? Eh?
Hapana, ipo sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Umeamkaje?
Nimeamka vizuri tu.
Mwenzio yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Amelala, ameniambia anaumwa.
Anaumwa?
Mm.
Anaumwa nini?
Sijajua anaumwa nini.
Kwa hiyo hawezi kabisa kwenda shuleni.
Ndo kwa jinsi alivyo ananiambia.
Sawa.
Nilikuwa naomba hela ya shule. Asante.
Haya, usome.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe baba mzuri, uwe kaka mzuri. Sijui umenielewa?
Ndio mama.
Uwe kijana mzuri, mkakamavu. Usome, upambane huko shule. Umerudi shule, fua. Umerudi shule, mama msaidie vyombo. Unaosha vyombo, japokuwa wewe ni mtoto wa kiume, namsaidia mama yangu. Hiyo ndio busara. Eh? Au mimi nikipata matatizo nikamwambie nani kama sio wewe mtoto wangu? Mambo mazito ambayo nitayabeba moyoni mwangu. Bwana mtoto wangu, 1 2 3 4 5 6 7, napunguza vitu kama mzazi. Umenielewa?
Ndio.
Maswala sijui nini na nini. Hayo baba yako unamjua vizuri tu. Baba yako akilewa humu ndani. Hakilewa. Yaani tunavurugwa. Kuna siku ile unakumbuka alikukamata, alikukata. Mimi bila kutokea pale si ungekufa wewe mwanangu wewe. Eti. Eh? Ni baba yako, hata kama anakupiga, ni baba yako, ni pombe tu zinamlewesha. Ningekuwa mimi na uwezo wa yani, niende hata sehemu yoyote tu baba yako acha hizo pombe, ningeenda, ningefanya. Hata kwa masharti gani ningefanya. Kwa hiyo, kwa maana hiyo unatakiwa wewe usome, unikomboe mimi kwenye hili janga zito. Umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa.
So amefika shule tena anaanza kuchezea visoda. Wewe. Wewe. Wewe, wewe. Haya, kachukue begi shule.
Asa mama, hela ya shule.
Hela shule kitu gani? Eh? Kama sina hela hauwezi kwenda shule. Eti? Eh?
Hapana.
Wewe unatakiwa usome, upambane. Mama amekupa hela, hajakupa hela. Soma, ongeza bidii. Hadi kwenye mwandiko andika vizuri, charanga. Uwe hata daktari huko. Umenielewa?
Naweza, lakini kuna kula pia shule.
Kuna kula, wewe bila kula huwezi kuishi, si ndio?
Hapana mama.
Chenji irudi hii nilikuwa nimeipangia kwa ajili ya Muha, akipita nimpe. Chenji irudi hapo.
Sawa mama, mimi naenda.
Umeelewa? Chenji irudi.
Sawa.
Haya. Somo mwema.
Nina maswali mawili nataka nikuulize. Na naomba unijibu vizuri sana. Hivi yule jamaa yako anayekuja hapa, anafata nini? Na kwa nini aje hapa? Au bado mnatakana takana? Mnataka kurudiana kuonyesha mapenzi yenu ya zamani, si ndio?
Umeanza sasa. Umeanza gumzo. Wewe mbona unakuwa hivi lakini? Yule alikuja kwa ajili ya kunishtakia masuala ya mtoto. Si unaelewa yule ni mzazi mwenzangu lakini.
Yaani wewe unijui vizuri. Wewe unanisikia sikia. Wewe ni mzazi mwenzio yule? Kwa mtoto yupi mliopata wewe na yeye? Eh?
Wewe mbona unapenda kujisaulisha sana wewe? Hayo masuala sisi tuliyaongea sisi. Eti yule mtoto sio wa kwako, na licha ya yote mimi nimempata ndani ya ndoa. Sikumpata nje ya ndoa. Nilimpata tayari niko kwenye ndoa. Usinitafutie majanga, usinitafutie matatizo. Yule mtoto akuhusu na umjui, tafadhali kaa mbali na mtoto wangu. Muache. Muache mwanangu. Hey.
Nitakuzingua.
Nitakuumiza. Sio, umeelewa? Kwa sababu siku ambayo anakuoa yule ngedere mwenzio, mpuuzi mwenzio, uliondoka na mimba yangu. Sawa? Nilinyamaza tu, nilitulia kimya tu. Umeenda huko, umerudi hapa hapa. Unasema oh, yule mtoto tumepata ndani ya ndoa. Kwa ndoa gani? Kwa siku gani ambayo nyinyi mlinani mkapata mtoto? Wajua usinivuruge akili, usinitoe ubongo. Usinifanye nikafanya mambo hapa mtaa mzima wakaniona mimi ni mtu ajabu sana. Koma. Sasa kama hujui, kwa taarifa yako, kuanzia sasa namuhitaji mtoto wangu. Sababu naona unanizoea zoea wewe. Unanionaona vile tu nimekuja mambo yangu unaniona kawaida, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nikwambie baba. Ile ni damu yangu mimi na itabaki kuwa damu yangu mimi. Tena usiniletee kibesi sababu nitakuharibu.
Mama, nitatumia nguvu
nihakikishe kwamba nampata mwanangu kivyo vyote, kinamna yoyote ile. Kwa sababu kiurahisi hatuendani. Uzi wewe.
Naomba usiniharibie maisha ya mtoto wangu tafadhali. Yule mtoto tulishaongea na tukayamaliza. Kwanza nimempata ndani ya ndoa. Mbona unakuwa hivyo? Mtoto sio wako. Usimharibie mwanangu maisha yake. Mwanangu kachagua kusoma, haja kuchagua baba mlevi kama wewe. Baba gani? Ujali. Toka nimejifungua umewahi kumuuliza hata hela ya daftari. Kama lina mwanangu, nimesema kama lina mwanangu. Yaani kama bwai iwe bwai, yule ni mtoto wangu. Mwanangu mimi. Mwanangu mimi yule. Unajua uchungu wa mtoto wewe. Sasa mbona yule alomlea? Kalea kuanzia mimba mpaka mtoto amekuwa sasa hivi anasoma. Wewe baba gani wewe? Una kazi ya kunywa tu mipombe. Mimi mwenyewe kazi yaani wewe nakopa ndo napata vijola kweli. Wewe unaelewa nini wewe? Mwanaume gani? Yaani naishi tu ili mradi. Lakini kilio changu Mola anakisikia. Yaani najuta.
Leo nimebaki bwege, mapenzi kusubiri, nimekuwa ndondocha na sijui nitapona lini, kujishusha kwangu.
Una shida gani?
Kiukweli baba sijielewi. Nashangaa tu nimeamka kichwa kinaniuma.
Sasa kichwa kinakuuma na hutoi taarifa kwa sababu gani?
Ilikuwa ni ghafla, nimeamka tu kichwa kinaniuma. Ndio maana nikashindwa kutoa taarifa.
Hivyo unavyojisikia, nikupeleke hospitali au nikupe dawa za kupunguza maumivu?
Sasa hivi niletee tu dawa za maumivu. Kama kichwa hakitatulia utanipeleka hospitali.
Sawa. Basi ngoja nikakuchukulia dawa za maumivu. Hali ikiendelea kuwa mbaya nitakupeleka hospitali.
Asante sana baba.
Basi pumzika.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, naendeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Uko poa?
Niko poa.
Mwenzio yuko wapi?
Mimi wakati najiandaa nilivyomaliza nikamfuata nani Chichi mwenzangu. Namwamsha akanambia anaumwa. Sasa sijajua kapatwa na tatizo gani.
Kwa Chichi anaumwa. Na baba anajua. Baba umemwacha nyumbani?
Nimemwacha baba tu.
Do. Basi sawa mwanangu, wahi shule. Haujanimisi kwani?
Nimekumisi ila ndio hivyo sipati muda wa kuenjoy na wewe mamangu.
Wewe unanipigia hata simu namwambia baba, baba naomba niongee na mama.
Sawa sawa, yaani naona tu Chichi ndo anakuja nini anaenjoy na wewe.
Miwala.
Wewe unakuja na wewe unafuatana fuatana naye hivyo hivyo. Unajua muelewana lakini ndio hivyo hivyo mdogo mdogo.
Basi usijali mama yangu, siku nikipata muda nitakuja.
Si unajua mwenzio ana akili za kitoto. Baba sikakupa hela?
Ah, kanipa, kwani unataka niongezee mama?
Amna mwana. Amna.
Ah, mama na wewe.
Wai. Baba Chichi. Sawa, niko mbali na mtoto wangu. Lakini isiwe sababu ya kuyafanya haya yote Baba Chichi. Yule mimi ni mtoto wangu na nina uchungu naye. Hebu angalia jamani, mtoto anaumwa hata kunipa taarifa ndugu yangu. Ni kweli una mambo mengi ya kufanya. Mi pia nina vitu vingi vya kufanya Baba Chichi. Lakini kuna muda tunatakiwa tupeane taarifa, bwana mtoto anaumwa. Bwana hivi na hivi, mtoto wako hivi na hivi. Mbona unakuwa hivyo? Kuna muda na misi. Ni kweli unakaa naye wewe. Hebu angalia Baba Chichi, lakini mimi nakuja kukutana na mwenzie. Namuuliza mwenzio yuko wapi? Ananiambia anaumwa, yupo nyumbani kalala. Kweli Baba Chichi, hebu angalau, hebu thamini walau hata ule uchungu ambao nimemweka tumboni kwangu yule mtoto. Mpaka nimejifungua kwa shida Baba Chichi. Leo mtoto
Kwa hiyo unataka nini kwani? Mimi sijaelewa maana yako. Maana yako ni nini? Ni lazima mimi nikupe taarifa mtoto akiumwa? Hiyo ndo maana yako? Nikikupa taarifa inakusaidia nini wewe yani? Kwa sababu hata akiumwa sidhani kama unaweza kuleta hata Panadol. Huo uwezo huna Mama Chichi.
Nisikilize. Yule mtoto mimi nimemweka tumboni kwangu miezi 9. Baba Chichi, isiwe fimbo, isiwe sababu ya kunitenga mimi na mtoto wangu. Ni kweli mimi ndo nilikosea, nakubali kweli, sawa. Lakini isiwe fimbo Baba Chichi, mbona unakuwa hivi? Yule ni mtoto wangu, thamini uchungu niliokuwa nao.
Kama ungelitambua hilo, usingelifanya upuuzi na upumbavu ulioufanya kipindi kile. Kama ulikuwa unataka kuwa mama bora kwake, kwa nini ulikuwa unafanya upumbavu? Kwa hiyo unataka nini? Unamtaka mtoto wako? Unajua mimi bado sijaelewa maana yako. Maana yako ni mimi ni lazima nije nikupe taarifa kuwa mtoto anaumwa au ni nini? Kwa sababu kama umepata taarifa kutoka kwa Papi, kuna tatizo gani tena hapo? Si inatosha? Kwa hiyo msaada wangu bado pia ni kosa. Kwa sababu nimeamua kumlea mtoto kama mtoto wangu bado pia ni kosa. Sitaki Mama Chichi. Naomba uniache. Moja ya siku ambayo sihitaji kabisa kugombana na mtu ni siku ya leo. Siko sawa. Kwa heri.
Baba Chichi. Wewe Baba Chichi wewe jamani wewe. La, mimi jamani. La. Mwanangu mimi kweli. Haya bwana.
Hivi mama, kwani mimi babangu wa kweli ni yupi?
Mama Chichi, utanikimbia mpaka lini? Mwezi wa 5 huu bado nakudai.
Unaitwa Chichi, Nyuki na kuendelea. Hakuna Chichi baba mlevi.
Kwanza umekula?
Nimekwambia haikuhusu. Kila mtu ndani na mishe zake.
Kwani jibu utakalo nijibu leo na utakalo nijibu kesho vina tofauti gani?
Sina uhitaji wote kutoka kwako. Alafu sikia, usijikalishe hapo. Kuna vyombo huko vinakusubiri.
Wewe nisikilize, yule ni muha.
Napozungumza mimi nyamaza mpuuzi. Mimi napozungumza nyamaza, wewe unanyamaza unaongea. Unanyamaza unaongea nakuuliza. Nakuuliza wala sikuaje. Wala sikuaje.
Niseme nishakubali, Hata iweje huwezi badili, japo kuimudu hii hali ni ngumu, najikatili na siku zote bahari, hata uzamaje itaibua mwili, sitoliwa na samaki, nitampata wa kunisitiri. Ulinambia tule kiapo tusivuruge penzi, mapenzi ganda robo banduka ndoe. Ulinambia tupendane mpaka tufikie enzi, nilikufanya chanda chema, kumbe nyuma una wengine. Sikuforce, unaelewa, ni mapatano.